Kumzuia mapema, kumwambia haya dada, ngoja basi nimalize kula, endelee na mambo yako, basi nikusikilize vizuri kwamba unataka kusema nini. Baadaye pale pomaliza kula kweli, na yeye mwenyewe alijua kwamba hili ni game, hakwenda mbali, hakuchezea mbali, futi 3 5, anarudi tena, bado tu futi 1, bado tu hujamaliza kula. Nasema huyu kweli kumbe kashani kazani. Kwa baadaye nilipomaliza kula ndipo nikamwita, basi sogea, naweza nikakusikiliza vizuri, samaki nilikuwa na njaa. Unasemaje? Ni neno la maajabu ambalo siwezi nikalitaja mbele ya kanisa. Amen. Nikamwambia mama, sikiliza. Cha kwanza nikamsifu kwamba wewe ni mzuri sana na unang'aa na unapendeza. Na kwa Kiswahili cha unashine, si unashine, ninyi wenyewe mnajua. Akajua tayari huyu kashaji nasa. Kamwambia sasa kitu kimoja, hebu nisikilize. Unamjua Yesu Kristo? Nimeshasali sana. Alitiririka akaongea. Nimeshasali sana. Na aliniambia nishafunga ndoa, sijajua kama ni kweli, ila ndivyo alivyosema. Nimeshasali sana, nilishaenda wapi na wapi na baba yangu si nini. Lakini akatamka neno moja tu, hii kazi ninayoifanya huku wala nyumbani hawajui. Nikamwambia basi nataka nikusaidie jambo moja. Kuanzia leo mrudie Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani nikamsaidia kwa hilo na nikamwambia Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ili ukatubu na kuyafanya tena matendo ya kwanza. Yule dada alinielewa, lakini kwa shingo upande, kwa sababu yeye alikuwa na maana nyingine. Kwa baadaye hapo tukawa tumeachana, ila nilimwachia neno hilo. Kwa hiyo ila nilimtambua yeye alikuwa kwenye safari ya wokovu, lakini alikuwa bado hajaokoka. Alikuwa bado hajaokoka. Kwa hiyo hata leo wamo makanisani kama ambavyo huyu dada alivyosema ya kwamba kama kuimba niliimba mno, kama kusali nilisali sana. Kusali sana si tatizo, kuimba kwaya sio tatizo, Kufunga ndoa, kutangulizana kwenye shera si tatizo.
Amina. Amen.
Sifikirie kwamba shetani hawezi akakufuata na ushera shera wako. Ni wa kawaida sana. Hizo neti neti zenu ni za kawaida.
Amen.
Sifikirie kwamba leo nimevaa neti sasa shetani ndo hataweza kabisa. Shetani sio mtu ya kukinga na neti. Hizo shera ni zinakinga mtu zisije zikakung'ata siku ya harusi. Kwa hiyo sifikirie kwamba kuvaa neti ambayo ni shera tunaita kwamba ndipo shetani hawezi akakufuata. Hapana.
Amen.
Utakatifu ndio unamfanya mtu kukaa karibu na Mungu. Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia leo nimefuta makosa yangu, naomba Bwana nisamehe. Nimekuja kwako Baba kwa moyo mweupe, nimeamua nikufuate wewe ili uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimekataa kazi za shetani. Unaposema umekataa, maana yake unakata minyororo, maana yake unaruka juu. Tena katika ufalme mwingine tunapokataa, wakati huo tunakuwa bado tumesimama katika pembezoni ya ufalme wa shetani. Tunaposema ya kwamba nimemkataa shetani, wakati wa shetani bado yupo wakinyang'anyana na huyu Yesu. Ila unapofikia hatua ya kusema kuanzia leo niandike katika kitabu cha uzima, hapo ndipo jina lako linachukuliwa linaingizwa katika uzima wa milele. Na jina lako linapochukuliwa, usiseme kwamba bado utakuwa bado umesimama katika ufalme wa shetani. Hapana, hapo hapo hatua inayofuata jeshi la mbinguni litasimama kwa ajili ya kukomana na mashetani yale ambayo yaliyokuwa yakikuongoza. Yesu mwenyewe Umemwacha kweli? Umemwacha? Kanisa la hapa umemwacha? Na wewe unayenisikiliza umemwacha? Umesema umeokoka, lakini bado mbona una chemchemi za kishetani? Umemwacha? Tunapohama lazima tuhame.
Amen.
Sio kwamba tena wakati mwingine unakanyaga unaacha, unakanyaga unaacha. Hapana.
Amen.
Hapana.
Amen.
Lazima kanisa tubadilike ili tumuone Bwana na nguvu zake. Lazima tubadilike. Wamama tubadilike, matendo yetu yawe ni matendo ambayo yenye kumpendeza Bwana. Wababa tubadilike, tuwe na matendo ambayo yenye kumpendeza Bwana. Vijana, vijana wenzangu, lazima tubadilike, lazima tubadilike, tuwe na matendo ambayo yenye kumpendeza Bwana. Hapo ndipo tutakapomwona Mungu akitenda kazi katika maisha yetu. Tumesema B yake inasema kuacha maisha ya kale na kuanza maisha mapya. Tunaposema ya kale, tunamaanisha kuna maisha ambayo uliyokuwa unayaishi yasiyokuwa yenye kumpendeza Mungu. Au hatusomi maandiko, hatusomi Biblia? Kwa hiyo tubadilike wapendwa, tuache dhambi, tuache mambo. Huwezi ukatuambia ama ukaniambia ama ukamwambia Mungu umeokoka na wakati wewe bado mzinzi. Kuna kipindi kimoja nikakutana na binti mmoja, nikisema kahaba nitakuwa nimekosea. Nikakutana naye, ilikuwa sehemu ambapo nilipokuwa nimeenda kupata chakula. Kwa baadaye alikuja, alipofika pale akaanza mambo yake, nilikuwa nakula. Kuna maneno ambayo alinitamkia ambayo siwezi nikakwambia. Amen.
Amen.
Najua wewe unayenisikiliza na unayenitazama unaelewa. Hawa madada wanajiita madada poa.